Infringe upon the privacy of the minors.
Kasisi wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit ametaja kuwa kuondoka kwa makamishna wa tume ya IEBC kumetoa nafasi ya maafisa wengine kuingia, akishikilia kuwa tume hiyo inapaswa kuwa yenye huru na haki katika uchaguzi ujao. Sapit alizungumza huko Kanduyi, kaunti ya Bungoma, katika uzinduzi wa kituo cha Yatima Outreach cha kutoa mafunzo kwa watoto mayatima.
Tunapoomba yeyote atakayekuja katika taasisi hiyo, hawa ndio tunaelekeza macho kama Wakenya kwamba tunahitaji taasisi ambazo ni independent, taasisi ambazo zinaweza kufanya kazi bila ubaguzi ama upendeleo, taasisi ambazo zinaweza kuwin ile inaitwa public confidence.
I want to wish you the very best.
Kwingineko, tume ya kupambana na ufisadi imeanzisha mpango wa kufanya hamasa kwenye vyuo vikuu nchini katika lengo la kutoa mafunzo kuhusu maadili mema. EACC inashikilia kuwa ni mojawapo wa njia ya kukabiliana na ufisadi kwa kumkunja samaki angali akiwa mchanga.
The industry gets its professionals from universities, and professionals are seriously engaged in corruption. So the EACC is proud to be part of a process to nurture young professionals in universities, to be people of integrity, whether they are engineers, whether they are accountants, whether they are lawyers, to people who can lead this country to greater heights.
Hayo yakijiri, mkewe naibu rais Dorcas Gachagua leo amekutana na inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome. Alisisitizia umuhimu wa ushirikiano ili kushughulikia matakwa ya maafisa wa usalama kote nchini.
Now also recognize the fact that the boy child requires help, because out there is overindulgence in alcohol, drug, substance abuse.
We can be able to counsel them so that you get a person out of hopelessness and give them hope.
Na huko Narok, makachero kutoka mamlaka ya kulinda mazingira NEMA waliwafumania na kuwatia mbaroni wafanyabiashara wanaosemekana wanatumia mifuko za plastiki. Inasemekana plastiki imekuwa kero kwa kuchafua mazingira hasa maeneo ya Ololunga, na sasa saba hao watafikishwa mahakamani kufunguliwa mashtaka.
Kuna wale managers wa masoko, tutafanya kazi nao to ensure that soko zetu ziko plastic free. Kwa hivyo hatuendi kuachilia mtu yeyote.
Kevin Mutai, NTV.